Watu wa shuhuda.
Baba, kuna miujiza imetokea kwa mtoto wako huyu kupitia madhabahu haya na kupitia maombi aliyokuwa akiyasali katika madhabahu haya.
Ndio, ndio, ndio.
Mungu amemwepusha mtoto wake na ajali mbaya sana ya gari.
Pigia Yesu makofi na vigelegele tena. Mama, nini kimetokea kwa mtoto wako?
Mtoto wangu usiku wa Jumatano wa wiki hii alikuwa anatoka hapa kwenda Zambia, alikuwa anapeleka gari zile ndogo.
Ndio, ndio, ndio,
Alipofika maeneo ya Tunduma akapata ajali mbaya sana, yaani mpaka maaskari wanasema huyu dereva hapa katoka kweli, kwa sababu gari ile iliyogongana uso kwa uso zimefanya kushikana.
ndio. Ehe, ehe, ndio.
Kwa upande wa kule kavunjika miguu yote, yeye akajikuta ametupwa nje ya gari.
Nje ya gari. Pigia Yesu makofi mengi tena. Ndio,
Yaani usukani umechomoka kuja kumbana kwenye kifua ukaruka.
eh, ndio,
Ule mkanda alikuwa amejifunga ukamwachia, akakuta yuko nje.
ndio,
Askari anauliza huyu dereva yuko wapi?
ehe, yupo nje.
Akaambiwa yule kule yuko nje.
Piga makofi ile tena na vigelegele mama. Ehe,
Na mpaka sasa hivi amerudi juzi, amerudi jana asubuhi.
eh, ndio, ndio,
Nikapita hapa kukuona, ukanipa maelekezo, nimeenda nikafanya kama ulivyoniambia.
ndio,
Anaendelea vizuri, sema kwa sababu ya maumivu ya ule nini usukani, bado anasema kifua bado kinauma, lakini ule mguu uliopata athari kidogo, yaani mfupa umepasuka, sio umevunjika, umepasuka.
ndio, ndio, ndio,
Lakini walikuwa kwenye gari yake, mmoja amekufa, mmoja amevunjika miguu yote, mwingine amevunjika mkono na mguu, yule mwingine naye upande wa pili amevunjika miguu.
eh, ndio.
Lakini cha kushangaza maskari hawajamhoji.
Hawajamhoji chochote.
Kila akienda pale hospitali kuangalia huyu alipata ajali kwa wapi, ahojiwa, hawamuoni.
Ndio.
Mpaka amerudi hajahojiwa chochote.
Ongeza makofi na vigelegele tena. Kila baya walioliandaa litakupata wewe katika jina la Yesu. Mungu akubariki mama yangu, na Mungu atunze muujiza wako.
Na baba, yaani naomba waamini wenzangu, baba anaposema unapokuwa madhabahuni hapa, yaani hata familia yako inalindwa, inalindwa kweli.
Inalindwa kweli. Mungu akubariki mwanangu. Pigia Yesu makofi mengi tena. Sema amina kubwa tena yenye uhai. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kuna miujiza mingine nao hapa kupitia madhabahu hii.
Ndio. Ndio. Ehe.
Amehangaika kwa muda wa mwaka mzima kutafuta kazi, lakini kupitia maombi ya kitambaa cheupe na pia vitu vya maombi amefunguliwa, amepata kazi.
Ndio. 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 Weka makofi na vigelegele tena. Ongeza makofi ya imani kubwa tena yenye uhai. Mama, mwaka mmoja ulikuwa huna kazi. Hey.
Ndiyo, nilikuwa sina kazi.
Ulikuwa huna kazi.
Ndiyo, kupitia madhabahu ya hapa kupata kitambaa na majibu yakapatikana hapa hapa.
Ndio. Na majibu yamepatikana hapa hapa.
Ndiyo,
Ongeza makofi na vigelegele tena.
Kuna muujiza mwingine kupitia kitambaa hiki cheupe, yeye na mchumba wake wamefunguliwa, wamepata pikipiki mpya.
Ndio. Ehe. Ehe. Eh. Wamebarikiwa na pikipiki mpya. Mama, maisha yenu yalikuwaje?
Maisha yalikuwa ovyo kwangu.
Ndio.
Hata siku ya kwanza nilikuwepo, nilikuja na 1000 ya nauli, nilikuwa na hiyo hiyo.
Eh. Hiyo hiyo tu.
Ya pili nilikuwa sina nauli.
Eh.
Umeona, nikasema Mungu nifikishe kwa Tetemeko.
Ehe.
Na nimefika kutoka kwa Singa mpaka huku. Nilikutoka na miguu na nikarudi na miguu. Nikasema siku nyingine nikija, Mungu unipe hela ya kwenda kupanda gari.
Ndio.
Nashukuru nikapata asubuhi yake. Mungu akaniambia, akanipigia simu mchumba wangu, tizama kwenye matofali yako hapo kuna 10,000. Umeona?
Ehe.
10,000 nikakuta 10,000. Nilipokuta 10,000 nikachukua, nikasema Mungu ni mkubwa, nashukuru.
Eh.
Mpaka sasa hivi kupata kazi nikashukuru.
Ndio.
Umeona juzi.
Umeona? Lakini mimi nikasema hata siteremki.
Ehe.
Umeona Mungu atanilinda humu.
Mungu atakulinda.
Wenzangu wameteremka, lakini mimi sikutaka kuteremka. Akasema humu nyinyi kama mmeinuka, mimi nakaa hivi kwenye hivi viti. Umeona hapa nina upako wa Mungu siku zote nitainuka.
Ehe.
Umeona wakanipandisha mimi na dereva mle kwenye gari. Umeona tukapanda wote hapo wakateremka. Nikamwambia mimi nakaa kwenye hichi kiti. Nilikuwa nimesimama, nikasema mimi nakaa kwenye hichi kiti.
Nakaa hapa hapa kwenye kiti.
Sitoki na siinuki. Wale wenzangu wameniambia aje, gari likipona utainuka hapo mwenye kiti chake.
Ndio.
Nikamwambia simpishi, nitakaa hapa hapa. Nyinyi si mmeteremka, mmeogopa kufa, mimi nakaa hapa hapa sifi. Umeona, nikakaa pale
Ehe.
ingia mle ndani kwenye gari. Walipoingia kwenye gari, mama mmoja akaniambia, kwani huu upako umeupatia wapi? Nikamwambia kwa Tetemeko. Mimi naendaga kwa Tetemeko sipati upako.
Aya.
Nikamwambia basi wewe kama upati nani, upati upako, lakini sisi tunapokea upako. Yule mama anasema Tetemeko ni muongo sana, umeona?
Ehe.
Hana upako hivyo, ni Mungu tu anatenda. Nikamwambia hakuna. Nikasema basi ngoja nisogee karibuni kwako hapo hapo, uchukue upako uzidi kwenda kama utaki.
Ongeza makofi na vigelegele tena.
Ndio yule mama alikuwa anasema, mimi naogopa sana kwenda. Nikamwambia mimi hata siogopi, ninaenda. Na hapa nilipo wanichezei mtu, nina upako wa nguvu wa kutosha.
Kuna watu wanaogopa kuja kwa sababu ya siri zao.
Hata jana nimefika Gongo la Mboto, umeona gari zimejaa. Umeona akatokea kijana mmoja pale. Akasema mimi nakuwaia siti bure ukakae.
Ehe.
Umeona kweli akaja pale akagombania ile gari mpaka ndani akakaa kwenye kile kiti. Mimi nikatoka pale kama boss tu, wenzangu wanagombania gari, mimi nikatulia. Umeona? Nikaingia pale. Akanipisha ile kaka.
Ehe.
Mungu anatenda.
Mungu anatenda.
Mungu anatenda madhabahuni. Mimi sikutegemea kama nitasimama hapa siku ya leo. Yaani sikutegemea kama nitasimama hapa, lakini nashukuru Mungu.
Ndio.
Mungu amenitendea na azidi kutenda kwa wengine. Na roho zenu msiachilie huru.
Amina.
Roho zenu msiachilie huru. Msiwekee vikwazo. Mkiwekea vikwazo mtahangaika sana kubarikiwa.
Amen. Mungu akubariki na Mungu atunze muujiza wako. Pigia Yesu makofi na vigelegele tena.
Na hela soda kupambana.
Una sadaka ya kunipa? Haya. Mungu akubariki mwanangu, ukatendewe mambo makubwa. Amen. Pigia Yesu makofi.